Yule ambaye anayeanza na yule ambaye anatokea kwenye benchi, na haipaswi kuwa inatengenezwa narrative ya kwamba anayetokea benchi basi wewe uwezo wako mdogo kuliko yule anayeanza. Hapana, ina ni vile tu imebaki ni choice tu ya mwalimu, lakini yoyote ambaye angeweza kumchagua manake bado anaweza akafanya kazi vizuri, kitu ambacho ni kigumu, sio rahisi, sio timu nyingi zinaweza, na sio tu Simba ama Tanzania au Afrika, duniani kiujumla ni ngumu sana kuwa na 11 nzuri alafu pia na benchi pia una 11 pia nyingine nzuri. Ni ngumu sana. Inawezekana labda katika position hizo 11 uwanjani, inawezekana labda position 5 au 6 ndio una wachezaji ambao uwezo wao unaendana, au watano tunaendana, wengine kuna gap fulani lakini sio kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hata ukiwaangalia Simba haina wachezaji ambao wameondoka. Kuna wale ambao wanaondoka ulikuwa unaona yeah, yes, ilibidi kwa sababu yani hawaumizi ile mazima kikosi cha Simba. Inawezekana labda kati ya walioondoka labda mmoja, wawili, maybe watatu, naweza kusema, ningeweza kusema pia na Aishi, lakini Aishi ilikuwa inajulikana anaondoka. Yani alikuwa hatumiki sana, lakini kama angekuwa anatumika tungesema ametikisa kikosi kutokana na quality yake. Kwa huyo ilikuwa inaonekana anaondoka. Kwa wachezaji kati ya walioondoka unaweza ukasema pengine wawili ndio naona hapa kidogo tutafute replacement ambayo ni nzuri. Nafikiri kama Ngoma, kwa sababu alikuwa kikosi cha kwanza almost kila mechi. Unaweza ukasema labda Noma kwa sababu alikuwa mbadala, backup nzuri ya Mohamed Hussein, and then hata first choice mwenyewe bado mustakabali wake huko bado uko gizani.
Mohamed Hussein.
Kwa hiyo unaweza ukasema yule labda utafute tena backup nyingine, kwa sababu at least upande wa kulia Simba walikuwa na mabeki wa kulia ambao ni watatu, Kapombe, Duchu pamoja na Kijili ambaye pia Kijili ameondoka. Kwa hiyo wamebaki wawili, lakini upande ule wa kushoto ilikuwa tu ni yeye tu Zimbwe pamoja na Noma. Kwa hiyo Noma pia ameondoka. Na unaona msimu uliopita kuna baadhi ya mechi ambazo Fadlu alikuwa anafanya substitution ya Zimbwe kuingia Noma. Kwa hiyo ni substitution ambayo iko on in case hata Zimbwe akisaini mkataba mpya ndani ya Simba, bado pia Fadlu atahitaji beki mwingine tena wa kushoto, kitu ambacho ikitokea Simba wamefanikiwa kumbakiza Mohamed Hussein, nafikiri jukumu linakuwa sio zito sana, tofauti na akiondoka, manake mabeki wawili wa kushoto wameondoka kwa pamoja. Kwa hiyo inabidi yani utafute a starting left back and a backup left back. Kwa hiyo unaona mtihani jinsi unavyozidi kuwa mkubwa.
Mgumu.
Kwa hiyo kama akisaini mkataba mpya, maanake cha kwanza Simba atakuwa anaangalia tunaboresha vipi kwenye eneo la kiungo pamoja na sehemu ya striking inakuwa vipi. Kwa hiyo nafikiri kwa walioondoka Hussein Kazi, Omari Omari, nafikiri ni aina ya wachezaji ambao hata mashabiki yani wanaweza kusema okay, kwa sababu bado alikuwa mchezaji wa Simba, maanake msaada huo wanao mazoezini, hamwezi mkacheza wenyewe tu, yani hawezi wakacheza wale 11 tu wanaoanza, unawahitaji wengine, kwa hiyo msaada anao, lakini ushtuki sana kwa sababu ulikuwa unategemea ya pengine hajacheza hata mechi nyingi, kwa hiyo unaelewa kwa nini anaondoka. Kwa hiyo so far kwangu mimi bado sijapata ile ishara ya kwamba Simba wanaenda kujenga tena kikosi kulingana na aina ya wachezaji walioondoka. Kama nikiona kwenye ile best 11 yao wakaongezeka watatu wengine, nitaona okay, sasa hapa maana yake mnaenda tena kuanza tena upya, kwa sababu mkileta wanne tena wapya katika wale 11 maana yake wanabaki 7. Mkileta wanne wengine inabidi wa bed in tena, wajue ni timu inavyocheza, dynamics zake zilivyo.
Yeah.
Kwa hapo tena itakuwa ni shida, lakini kama ni huyo tu mmoja, probably maybe wawili, na hao wawili wenyewe inategemea. Kwa mfano, tumeona hivyo Ngoma ambaye alikuwa anacheza mara kwa mara, huyo kuna shimo ameacha. Kwa sababu ukweli kabisa katika kikosi cha Simba viungo wote walikuwepo, hakuna ambaye mwenye sifa za Ngoma, kuanzia Kagoma, Mzamiru, Okejepha, Fernandez, Kagoma nimemtaja.
Yeah. Umemtaja.
Afu nani mwingine kiungo wa kati? Awesu yuko juu zaidi, huyo Omar Omari ambaye alishaondoka pia. Kwa katika hao wote hakuna hata mmoja mwenye sifa za Ngoma, hata mmoja hakuna. Wote nafikiri sifa zao inawezekana Okejepha yuko na Kagoma, Mzamiru akawa labda na Deborah Fernandez, lakini hakuna mwenye sifa za Ngoma. Kwa hiyo lile ni shimo. Yani they have to. Na hata timu yao jinsi ilivyokuwa wanacheza msimu uliopita, kuna vitu vilikuwa vina flow kupitia Ngoma. Yani ukiona tu Ngoma ana mpira ni signal kama Kapombe na Zimbwe waondoke, Kama sijui wale wide players wa pembeni inabidi waingie ndani wapate mipira kwenye half space.
Yeah.
Yani wanajua huyu ndo pasa, huyu mipira inaweza ikafika. Kwa lile ni shimo linabidi. Yani hakuna debate nyingine.
Inabidi walifunike alizibe ile shimo.
Yani hiyo ni hiyo unaweza tukasema tujadiliane, lakini hiyo ni lazima. Yeah, you need
Kwa watu wasubiri, kwa inabidi unasubiri kwa nani anakwenda kuchukua nafasi.
exactly. Lakini sehemu zingine yani kuna sehemu kwa mfano labda ikitokea wanataka kuboresha kwenye striking option, sina uhakika kama wote wawili kwa pamoja wataondoka, Ateba na Mukwala. Inawezekana akaondoka mmoja mmoja akabaki, ama unaweza ukashangazwa akabaki wote wawili. Hapo
Hapo hapo hapo kwenye kubaki na kuondoka. Ili swali nitakalouliza hapa limekaa kichawi chawi hivi. Inaweza kaonekana
na nishajua yani wanataka kupoteza ugali wa mtu sasa.
Limekaa kinongwa nongwa.
kichawi chawi tena, maana kinongo anakuwa, jamaa vipi hawa? Unamtabiria vipi nani aondoke nani fanye? Hapana. Lakini kuna wakati inabidi watu wakae wa discuss, wazungumze, na ndio maamuzi magumu ambayo huwa yanafanyika wakati huu kwenye vilabu. Sio ya kwetu sisi, lakini sisi tunaangalia tu mustakabali wa nafasi katika kikosi hiki cha Simba. Ngoja nilibadilishe tu.
Auliza tu.
Anataka kurephrase. Yaani anakuuliza atauliza, yeye anataka kubadilisha namna ya kuuliza.
Wanabadilisha upepo kwa mwanzoni.
Kwa sababu kama anaondoka mchezaji ambaye inahitajika nguvu kubwa itumike, apatikane mwenye quality ile ile ama zaidi kuja kureplace, alafu na baadhi ya wachezaji kwenye kiungo bado wamebaki, ina maana hawana uwezo wa kwenda kufikia hata chembe kile ambacho walikuwa wanakifanya. Inawezekana ni kwa sifa, lakini kuna wakati kunakuwa kuna flexibility, mchezaji kubadilika na kubadilishwa pia na kocha mwenyewe. Siku mbili zilizopita Hatim hapa alizungumza, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Hatima. Niliona hapo, nilipita kama nasoma gazeti vile.
Anamuita disconnector Deborah Fernandez Mavambo. Anasema naiona Simba yenye kitu cha ziada ikiwa na Mavambo msimu ujao. Binafsi ningemwacha abaki. Kwa kile tu alichoonyesha mwanzo wa msimu kwangu inatosha kumwacha aoneshe zaidi msimu ujao. Ni kama tu alivyomaliza msimu Mutale. Kuna mchezaji hapa ana sifa ya kukokota mpira kwa maana ya carrying, akiboresha pia na passing yake, basi naiona nafasi ya kuwaonesha wanasimba kitu kikubwa kuliko walichokiona mwanzo wa msimu uliopita. Umeelewa bwana?
Yeah.
Yaani anatamani apewe nafasi tena msimu huu. To be honest, miongoni mwa wachezaji ambao wali drop yani kwa kasi kweli kweli kutoka mwanzo wa msimu mpaka msimu namna ulivyoendelea.
Yeah.
Wewe unaona bado ana kitu cha kuongeza Simba?
Kuna sababu za kudrop, lakini pia naelewa pia na andiko la Hatim kwamba nakubaliana naye, kwanza nakubaliana naye, lakini pia A kuna sababu, lakini B ili apate nafasi ya kuendelea kubaki na jinsi ya kucheza, kuna vitu inabidi vibadilike ndani ya Simba.
Yeah, right.
Nao Ken Fadu anaweza akabadilisha dynamics za uchezaji kwa sababu ya mchezaji mmoja. Tuanzie hapo kwanza. Wachezaji jinsi walivyo, kuna kipindi niliwahi kuongea hapa kwamba kila mtu anayeangalia mpira ana uwezo wa kuwa scout. Yoyote anajua, anaweza akaangalia mpira hivi akakwambia yule mchezaji mzuri, yule mzuri. Kila mtu anaweza akakwambia. Kumprofile sasa mchezaji, kumprofile mchezaji maana yake kujua sifa zake na jinsi gani ya kumtumia kwenye ubora, timu iwe kwenye ubora wake jinsi inavyocheza bila kuharibu muundo mzima wa uchezaji. Hiyo sasa ndo inahitaji watu wengine sasa. Hapo sasa umeenda katika layer nyingine inayofuata. Deborah Fernandez kwangu mimi he's not a 6 kwanza, sio namba 6, sahau, he's not number 10 pia. A pure central midfielder ambaye ni can do both. Anaweza kaenda juu, anaweza pia akashuka chini. Kwa lugha ambayo mara nyingi watu wanapenda kutumia, a box to box. Kwamba yani anaweza akaweka athari chanya katika maboksi yote mawili. Ndio jinsi alivyo. Na ukiwa na mchezaji kama huyo kwenye eneo lako la kiungo, nao kuna jinsi ya kumtumia. Simba wanacheza na viungo, msimu uliopita walikuwa wanacheza viungo wawili wakati, Kagoma pamoja na Ngoma, kitu ambacho kinawezekana. Na ukitaka kutumia wachezaji wawili wakati, sifa zao lazima zitofautiane, na kwenye utofauti huo kuna sifa ambazo hutakiwi kucompromise.
Kagoma is a pure defensive midfielder. Ngoma it's a pass of the ball. Anajua kupasia mpira vizuri. Maanake anaweza akachukua mpira na kusema timu tumiliki. Anaweza akaseti jinsi timu inavyotakiwa icheze kwa kasi. Sasa muda gani tuongeze kasi, muda gani tupozeshe kasi, tupozeshe mchezo. Hiyo ndio tunasema a perfect partnership. Ukicheza na pure defensive midfielder, pembeni yake ana box to box, that's a bad partnership. Hiyo partnership ni haiwezekani, kwa sababu Kagoma kwa sifa zake zote, range of passing sio, yani uwezo wa kupasia mpira yani katika level ambayo kama tunavyomuona vile Ngoma anavyofanya sio. Anahitaji pasa pembeni yake, mtu ambaye anaweza akacontrol hata mechi yenyewe. Ukimweka na box to box ambaye kama vile unavyomuona Deborah Fernandez, mpira ukiwepo anahama anaondoka, ukipotea ndio inabidi arudi amsaidie. Maana yake katikati ya kiwanja mnapoteza control, umiliki wa mchezo unakuwa mdogo. Kwa hiyo partnership haiwezekani, na ndio maana ulikuwa unaona Ngoma pamoja na Kagoma ilikuwa inawezekana. Ukiwa na a box to box midfielder, hakikisha pembeni yake anapasa. Unamuona Mudathiri muda wote anahama, anaenda up and down, up and down. Pembeni yake ana nani? Aucho, someone who can pass the ball. Ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Kwa ukitaka kuwa na a pure defensive midfielder pamoja na a box to box pia kwenye double pivot, acha. Ukitaka ifanikiwe inabidi iwe a three man midfielder, watu watatu katikati. Katika hao watatu mmojawapo lazima awe na quality ya passing. Kwa either badala ya Simba kuwa 4-2-3-1 iwe 4-3-3, ambapo pengine mdrop Jean Charles Ahoua kwenye midfield. Kwa iwe Kagoma, Deborah pamoja na Jean Charles Ahoua. Kama Ahoua aendelee kucheza namba 10 pale alivyo, afu na Deborah pamoja na Kagoma kwenye midfield, nani atakayepasia mpira vizuri kwa Mpanzu, iwe Kibu, iwe Mutale, iwe Ahoua katika phase ya mwisho? Kwa ni vyema sana kuprofile wachezaji vizuri, kwa sababu kama Simba wataendelea na muundo ule ule ambao walikuwa wanautumia msimu uliopita, I guarantee you inawezekana ukamuona Deborah Fernandez yule yule aliyemaliza msimu, kwa sababu muundo hautokuwa una promote sifa zake, bali utakuwa unamuexpose.
Yeah. Vile vile.
Na moja ya kazi ya kocha ni kumask weakness ya mchezaji wako na kupromote strength zake, yani yale mapungufu yake yazibe, kufanya mchezaji ile nguvu yake ndio inaonekana zaidi.
Sawa sawa. Umeeleweka vizuri hapo. Sawa, wanaondoka, wanaobaki na wale ambao wako mguu nje mguu ndani. Ile inaitwaje sana ni nahodha Mohamed Hussein.
Yes.
Aha.
Mohamed Hussein anatajwa sana kutokana na kandarasi yake kutamatika ndani ya Simba, na mpaka tunapozungumza inasemekana bado hajasaini kandarasi mpya. Sasa tusikie mazungumzo yanaendeleaje kati ya uongozi wa club pamoja na meneja wa beki huyo. Huyu ni Carlos.